Saa 2 usiku majirani ya Afrika Mashariki, na hizi ndizo habari za sasa za bedsiter FM, station nambari 1 na yenye habari za kuaminika.
Na baadhi ya taarifa tulizokuandalia
ni kwamba watu sita wakamatwa kuhusiana na kupatikana kwa miili 33 katika kaunti ya Kericho.
Na baadhi ya viongozi wa Azimio wapinga mpango wa Kalonzo Musyoka wa kuchagua mgombea wa urais.
Hata hivyo, Kenya yapanua juhudi za kuwa na mfumo jumuishi wa ufadhili wa maendeleo. Hayo na mengine mengi tuyapate kwa njia ile ya ufasaha na utendeti. Langu mimi ni Justin Ogari.
Nami jina langu ni Maureen Simiyu.
Bedsiter FM, the voice of the jungle.
Na watu sita wamekamatwa kuhusiana na kupatikana kwa miili 33 katika kaburi la pamoja Kericho. Uchunguzi unaonyesha miili hiyo ilitoka hospitali ya rufaa ya Nyamira na kulikuwa na hitilafu katika rekodi za hospitali na mochari.
Na mamlaka zimechukua sampuli za DNA ili kubaini utambulisho wa marehemu na zinafuatilia wazazi na watoto hao. Pia wanachunguza uhalali wa makaburi hayo na nyaraka husika, huku wakazi wakihimizwa kudumisha utulivu.
Naam, kwingineko, baadhi ya viongozi wa Azimio wamepinga mpango wa Kalonzo Musyoka wa kuchagua mgombea urais mwaka 2027 kwa njia ya siri, huku wakisema unaweza kuleta mgawanyiko ndani ya muungano. Wamesisitiza mchakato wazi na shirikishi.
Na viongozi hao walisema kuchagua mgombea kwa siri kunaweza kuwatenga wadau na kudhoofisha muungano. Wamehimiza majadiliano ya pamoja ili kupata mgombea anayekubalika na kuimarisha nafsi zao katika uchaguzi mwaka wa 2027.
Kwa taarifa nyingine, Kenya juhudi za kuwa na mfumo jumuishi na ulioratibiwa wa ufadhili wa maendeleo ili kuboresha utekelezaji wa sera na matumizi ya rasilimali. Wadau walijadili namna ya kuongoza rasilimali za ndani na kuboresha huduma katika mkutano wa KPC mwaka 2026, huku nchi ikikabiliwa na kupungua kwa ufadhili wa wafadhili na shinikizo la kifedha.
Matokeo yanayopimika yanapatikana kupitia ushirikiano wa karibu kati ya serikali na wadau kuhakikisha kila rasilimali inatumika vyema na kuleta maendeleo endelevu. Na kufikia hapo, mpenzi msikilizaji na hata mtazamaji, huu ndio mwisho wa habari za sasa za bedsiter FM, station nambari 1 na yenye habari za kuaminika. Langu mimi ni Justin Ogari.
Nami ni Maureen Simiyu.
Bedsiter FM, the voice of the jungle.